Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa? Sawa, tafadhali.
Si mwambie aniambie venye alitumia hiyo.
Nataka sawa bro, kindly sikiza bro, kindly kuja nikwambie.
Takupa. Ulitumia nitaweza kupiga.
Kuja nikwambie, kuja. Hello, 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 what's up guys again. So we are back again. So tuko na Aggrey hapa hivi. As we said ni kwamba tunamleta hapa hivi so that tusikie yake akona lipi la kusema, because as we said Aggrey sahii hana nguvu za kutembea because yeye aliamka akafeel hivyo. So we are here tusikie from here anasema nini, tumanage tukamleta hadi hapa hivi. So guys, wacha tusikie lipi anasema. Aggrey, kwa vipi?
Niko poa. Nimekuja kuona shamba yangu hapa. Juu nimekawia sana sijakuja. First time nilikuja huyu jamaa akanikataza. But mi nilikuwa sure shamba ni yangu. So ikabidi nikuje kuona venye inaendelea.
Ukisimama unaweza simama?
Siwezi hapa.
Eh?
Hapa kwa joints.
Hebu jaribu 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 kusimama.
Siwezi, naumia vibaya, naumia.
Hebu bro, mjaribu kumshikia eh? Eh.
So huyu jamaa nikapatana naye akaniambia nisikanyaga hapa. But mi niliingia nikafyeka. Juu mi najua shamba ni yangu, mi ndio nilinunua. So kesho yake naamka nashindwa kutembea, nashindwa shida ni gani hapa. Kwa joints nasikia vibaya, siwezi hata unaona. Sisikii hata ukifanya hivi unifanyie kitu yoyote hapa, sisikii.
Nasikia kama ziko numb.
Hazina nguvu, nerves hazifanyi kazi. So sijui shida ni gani. Lakini nakushuku wewe ndio ulinifanyia. Juu alikuwa amenikataza.
Mbona unamshuku?
Juu alikuwa amenikataza eti nisikanyaga hapa. Na mimi nilikanyaga juu najua shamba ni yangu. So mbona nifanyie hivyo ndio nashindwa. Na nilimwambia tuende mbele akakataa. Ndio nataka kujua mbona.
Oh, sawa, asante. Sasa nikukataza usikuja hapa na umekuja kufanya nini?
Shamba ni yangu. Si nilikwambia shamba ni yangu nilinunua hadi niko na documents. Mbona unifanyie hivyo?
Hii documents ziko wapi?
Si nilikwambia tuende mbele ukakataa.
Okay. Okay, let me ask you something. So umesikia venye ame explain. Yeye anasema kwamba ulimwambia sikia. Mimi hata alinipigia simu akaniambia kwamba ulikuwa umemwambia akanyaga hapa hivi utaona cha utamfanyia. But wewe umekataa, sio umefanya hivyo.
Mimi sitamfanyia kitu. Kwa hivyo wewe sasa unanichuka sasa hivi sasa unanichuka kama mimi ni mchawi?
Mbona ulikuwa unanitishia? At first ulikuwa umenitishia. Sina kushuku wewe ni mchawi. Sasa mbona siwezi kushuku wewe ni mchawi?
Mbona kanua saa ya shamba ya mchawi basi? Na umekuja kufanya nini hapa leo?
Okay, the thing is unajua wewe ndio umeniambia nimlete hapa, si ndio? Mimi ndio umenikuta hapo kaniuliza nafanya nini, nikakwambia I'm here kuangalia hapa hivi, si ndio?
Sawa. Sawa.
Si wewe umekataa ukasema kwamba wewe hauko involved, sio wewe. Ndio?
So amekuja hapa. So utasaniambia juu nikwambia wewe eti uko na evidence ya kununua hiyo, uko na kila kitu ya shamba, si ndivyo?
Niko nayo.
Nikwambia kama una hiyo vitu, hizo vitu usikanyaga. Basi hebu nionyeshe hizo vitu basi ya shamba.
Si unitengeneze nikuwe sawa tuende nikuonyeshe. Na siwezi kuonyesha kwako.
Kwani kutengeneza, kwani wewe ni mboga?
Mbona unaniambia nikuje kwako unionyeshe na huko?
Wewe ni mboga na kutengeneza?
Okay, so kitu iko ni hii.
Eh.
Aggrey yeye kitu tunafanya kushuku kwamba ndio umesababisha hiyo yote, it's because ulifanya nini? Ulimwambia kwamba ukijaribu kukanyaga hapa hivi nitakufanyia kitu utasahau. Na wewe umekataa, sio wewe.
Shida ni ile. Shida ni ile nilimwambia aliuziwa shamba sio ya? Akaniambia shamba ni ya? Nikamwambia niletee mwenye alikuuzia hiyo shamba. Mpaka sasa akaniambia nitakuletea huyo mwenye aliniuzia shamba. Na
Mbona nimleta hadi kwako? Mbona unataka nikuje kwako? Kwako siwezi kuja. Nilikwambia ukuje tuende hadi hapa ni kwangu.
kwani hapa ni kwa nani? Juu hii ni shamba yangu.
Hapa ni kwa, hata ukiongea hapa ni kwangu.
Mahali nikukuta ni wapi? Ni kwangu ulikuja ama nikukuta kwa shamba yangu? Ukaniambia shamba ni yako.
Naumia, hebu nitengeneze, naumia vibaya sana.
Okay, so wacha nikuulize kitu kimoja. Wewe ndio umesababisha venye yako hivyo?
Mimi hapana. Hata mimi sijui mambo hiyo jambo ya niongea labda kwambie.
Sasa nani wewe ndio ulikuwa umeniambia nisikanyaga hapa.
Labda kama uko na uoga, labda kama uko na uoga sema uko na uoga fulani hivyo. Eh? Just
Okay, ni sawa. The thing is, Aggrey hata usiwe shughuli. The reason nasema nimekuja hapa hivi, nimekuja daktari na utakuwa sawa. So what I needed to know ni kwamba wewe umesababisha hii yote.
Mimi hapana. Mimi jamii kwa nataka tu peke yake nione mwenye alimuhusia mambo ya uchawi mimi sijuangi.
Shamba.
Mbona ulikuwa unanitishia?
Labda kama mwenye alikuuzia shamba, ni amesikia sasa anaenda ameshikwa juu ya kukusha vitu ya nini pandia. Sasa labda amekuroga. Enda utafute mwenye amekuuzia shamba. Mimi sikujui nitakuroga aje na mimi sikujui.
Mbona ulikuwa unanitishia eti nisikanyaga hapo?
Mimi nilikwambia usikanyage kwa shamba yako, ukasema shamba ni yako. Ukasema kuna mwenye alikuuzia shamba, nakwambia enda umlete. Unaona? Sasa kama mwenye shamba amesikia mwenye alikudanganya kukuuzia shamba akakula dosa yako ndiye amekuroga, bro, enda ukamwangalie, enda ukamwangalie muombe msamaha, amrudie dosa zake, ukae urudi normal vile ulikuwa.
Mbona unataka nikuje kwako na mimi siwezi kuja kwako? Alisikia na wapi juu?
Okay, kitu mimi naweza sema ni kwamba Aggrey hana tatizo lolote. Ingekuwa yeye ndiye amefanya hivyo, like yeye ndiye amefanya hivyo chini unasema kwamba shamba ama kitu kingine ingekuwa better. Lakini sasa Aggrey hajafanya kitu chochote kibaya. Yeye ni kuuziwa, aliuziwa shamba, alikuwa Qatar.
Na mimi na mimi si
Kukuja amepata shamba, mtu amejenga hapa hivi.
Na mimi simlaumu.
Nasikia?
Na mimi simlaumu. Shida ni yeye namwambianga alete mwenye alimuuzia shamba. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio
Mbona usikuje? Mbona unataka mimi ndio nimlete? Mbona hutaki kukuja?
si mimi ndio mwenye alikuuzia shamba.
Okay, wacha niulize, unajua msichana anaitwa Michelle?
Hiyo masaa wanajiita majina bandia sasa mtu anajiita majina bandia sasa hiyo misali ni nini? Mimi najua ni muraa.
Unajua ni Mora.
Sasa misali mimi sijui. Hii majina ya Kisungu ya sasa hii mimi sijui. Huyu wanajua na misali. Wewe tafuta misali mimi najua mwenye najua ni muraa. Na mimi si kwa
Ulikuwa wapi nyumba ikijengwa? Kwani huna mtu anaweza kuambia nyumba inajengwa hapo kama ilikuwa kwako?
basi wakati nyumba ilijengwa ndio nikapiga simu, kwani wewe bro siku hizi umejenga nyumba kama yuko wapi? Kwa hiyo samaki zimeona nyumba ndio ni imejengwa ndio kama kukuja. Ndio tena bahati mzuri nikakukuta huko huko. Unaona? Sasa hii mambo ya Michelle unaniambianga wewe fanya hivi, tafuta Michelle mkuje na yeye umwambie kwa we ambia Michelle hivi, tafadhali Michelle, ile shamba uliniuzia imeniletea shida ama ni aje?
Si unitengeneze kwanza, namtafuta aje nikiwa hivi? Sawa, nitengeneze basi ndio mlete.
Imeletea shida, akutibu kwanza, akutibu kwanza basi.
Nitengeneze miguu.
Sasa hii kitu hii nini hiyo hii nyumba itakuwa pending. First kitu ya kwanza ujitibu, ngoja tutafuta Michelle akutibu kwanza, juu mimi mambo ya uchawi mimi vitu vingine mimi sijuangi, ama nataka kunitafutia excuse nyingine.
So niumie nikiwa hivi.
Juu mimi mambo ya uchawi mimi sijuangi, mimi najuanga ni shamba yangu tu, na mwenye anakujia shamba mimi sijui. Wewe mtafute kama ni amekuroga, ameona sasa unaona kumshika kurudia stori zake amekuroga. Yaani mkamtafute basi, ukamuelesha akutibu kwanza, alafu ndio mwingine tuongee. Basi simple.
Sasa wewe ndio ulikuwa umeniambia nisikanyaga hapa.
Shamba yangu.
Wewe ndio umeniroga. Wewe ndio
Ukikanyaga kuja na title deed. Unaona nikwambia kuja na vitu ya vyeti ya nini ya nunua shamba. Hiyo tu ndio nikwambia kama uko hakika hiyo shamba ni yako, kuja na title deed original. Tu tumalizane, tuangalie tumalizane hiyo tu. Lakini kukanyaga tu hivi tena mmekanyaga vile mmekanyaga hapa mimi sijui. Nitajua kama wewe ni mgonjwa ama sio mgonjwa. Unajua nowadays ma.com hapana, nowadays ma.com taka mimi naelekea kuwa mzee lakini sasa hiyo wewe hiyo tafuta mwenye alikuuzia mkuje na title deed.
Si enda ulete kisu nikata hapa.
Umesikia bro? Ndio tufanye suluhisho tusaidiane. Lakini juu ya hii shamba yenyewe bado mimi naendelea kukuambia usikanyaga hapa. Naona hapa sasa hii nimekwambia mbele ya bro yako.
So mnataka kuniua?
Si hatukui, lakini nakwambia mbele ya bro yako usikanyaga hapa. Kabla hujaleta mwenye alikuuzia anithibitishie hii shamba ni ya signature yangu iko wapi? Ya signature yangu mali niweka iko wapi? Mnafanya vitu vingine kwa msituni huko ndani unasema eti amekuuzia shamba. Title deed hamna, mko na ya fake. Eh? Na yangu iko original.
Yako uko hapo, tuonyeshe yako.
Kwani ningejua tutakutana hapa nikuje na yangu. Wewe lete nini kwanza, eh? Tuweke kwa meza. Wewe tangu lini eti uende ulete ni eti nikuonyeshe na yako bado. Okay, na nionyeshe yako na mimi nikuonyeshe yangu basi. Hatuko kesi ndugu, hatuko kesi.
So wacha unasema ni kwamba umekataa, sio ambao umemsababisha hivi.
Mimi hapana, mimi sina shida na huyu. Mimi sina shida na huyu. Naona hata huyu akileta mwenye alimuuzia tukiongea haiwezi kuwa na shida. Lakini sasa shida ni ile mwenye alimuuzia na shamba yangu, hata mimi siwezi kubali hiyo. Tafuta mwenye alikuuzia, tafuta mwenye alikuuzia ndiye amekuroga.
Bro, kituko niitie daktari anionee.
Ametoroka ameenda mafichoni. Sawa bro. Mimi niko shamba ni yangu, title deed niko nayo. Hii fake na nani yako hiyo.
Mbona mnifanyie hivyo lakini?
Yaani ukamuulize mwalimu wakati mlikuwa mnaonyeshana na yeye, mbona ukumuulize mbona tunaonyeshana hivi? Unaona sasa? Sasa hiyo ndio kitu nitawachia. Mwende mtafute mwenye aliwauzia shamba, mkuje na title deed hiyo ni mwende mkatengeneza nayo ndani msituni, na mimi niweka yangu kwa meza na nimlete yenu tuone ni gani iko original, ni gani iko fake. Simple. Na vile mliuziana mlianza kuelewana nani alikuleta mpaka huko shamba inauzwa. Na tangu msichana anauzanga shamba. Si unaona bro kuna makosa mengi.
Mimi si msichana aliniuzia shamba, msichana alikuwa ndiye alinunua shamba, ndiye alikuwa anajenga. Mwenye alikuwa ni bibi yangu.
Oh. Oh. Sawa. Yaani umlete basi. Ako wapi saa hii sasa?
Ah, usitake kujua kwa wapi.
Ni lazima nijue. He. Unajua kesi. Kesi nataka na kila kitu naweka kama evidence yote nawekanga huko.
Okay, ni sawa. Ni sawa, tushakuelewa. Wacha niite daktari hapa hivi nijue vile itakuwa sawa.
Sawa bro. Lakini mimi sina shida na wewe.
Because kama wewe ulifanya hivyo tutajua tu.
Hapana, sio kama shida zako wewe peleka.
Tutajua tu, itajulikana tu.
Wewe shida zako wewe peleka na saa mahali ulitoa. Hiyo mimi sijuangi hiyo. Mimi si mchawi, mimi sijui mambo ya uchawi. Shida zako weka kwako.
Sawa, ni shida ni zangu.
Sawa, it's okay. So guys, what we'll do, acha niite daktari because that's the only thing we can do.
Shida ni zangu sawa.
Because tutakuwa hapa hivi tukibishana na there's nothing that's happening, we need to do the things by action. So guys, acha niite daktari akuje hapa hivi Then we do what's happening. Tujue Aggrey shida iko wapi, tuone kama naweza msaidia, then tujue kwa vipi. So guys, stay tuned at LEVYNE TV. Let's wait for the next episode. Namuita daktari hapo hivi, angalia hapa kila kitu. Because aliniambia kama kitu kama hicho kimefanyika, labda kuna kitu kimewekwa katika hii nyumba. So guys, stay tuned. Wacha kuja hapa tujue kwa vipi na tutajua venye kuko. So guys, thank you so much. We know kwamba kila kitu kitakuwa poa. So guys, thank you.